Udugu huyo.
Vipi bibi wewe?
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam. Kwema?
Ah, vipi uko poa?
Niko poa. Mbona umechuja kama hivyo? Ndo ndoa eh?
Ndoa hiyo ndugu yangu, ndoa hiyo.
Mpaka nimekusahau. Shoga yangu, sasa fanya kama unaona mambo yangu sasa hivi yanavyoenda hivi.
Eh?
Madanga kama yote wengi si wamefunga? Nakwambia ninapata hela kwa siku 300,000, 400,000.
We.
Upo? Nashangaa, yani ilikuwaje mpaka ukakubali kuolewa?
Mama huyo tena olewa olewa, ndo nimeolewa ndo kama
Shoga yangu, huwezi amini, mwanzo nishasimamisha na ukuta.
Ah. Kwa sasa hivi mambo yako vizuri.
Yaani shoga yangu, kwa hali hiyo nilokuona nayo, mimi nakushauri tu omba TARAKA urudi tu tukae wote. Yaani ukifanya masiara utaniona natembelea na matako, nakwambia nifanya kama unaona.
Kwa madanga siku hizi ndo anakupa hela mpaka unasimamisha ukuta, si ndio?
Nakwambia hivi shoga yangu, dai TARAKA urudi. Upo?
TARAKA ndugu yangu.
Omba TARAKA bibi, sasa hivi kuna mpunga, sasa hivi mambo hela, ndoa utumwa. Upo? Utafungiwa ndani wewe kama upo jela.
Unajua nimeolewa juzi tu, Ramadhani ya kwanza nimeolewa.
Bibi, kuolewa sababu umeshatoa nuksi. Upo? Ushatoa nuksi. Bibi, dai TARAKA urudi, alafu uone.
Shida hamna. Shida iko wapi?
Sasa endelea, utaekwa ndani humo kama utumbo.
Sasa sikia nikwambie shoga yangu, juzi nimekutana na yule kaka yule sijui Shabani, tukakutana ile nini klabu ya kati pale. Nusu nifungue. Maana ninavyomjua yule mkakania na hela.
Sio ni ana hela, ana hela. Upo? Yaani shoga yangu, fanya tu urudi. Mimi mchana kweupe na kupokea.
Basi sawa, mimi ninavyokuambia leo. Sio leo, kesho au baadaye. Utaniona nimetia kwako na mabegi.
Yaani yangu karibu. Nakwambia shoga yangu nipo.
Unipokee vizuri.
Nakupokea vizuri shoga yangu.
Haya poa.
Haya mwaya.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Uko poa?
Eh, niko poa.
Ha, mbona kweupe?
Kama unavyopaona.
Kama nilipopaona? Kivipi?
Sasa wewe ni kitu gani ambacho hujakielewa jamani? Kweupe kwa maana sijapika. Shida nini? Yaani hapo hujaelewa nini?
Ha, mimi nafuturu nini?
Kwani lazima ufuturu hapa? Kabla hujanioa ulikuwa unafuturu wapi? Si ukafuturu kwako na kwa futuru. Kila siku mpike iftari, kila siku kupika, nimechoka.
Basi sawa, tusizozane. Acha mimi nikatafute sehemu pa kufuturu. Wewe pumzika.
Nenda, safari njema.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam, vipi hali?
Ah, kheri tu kipenzi. Ah, mwa kizingitini.
Kwenda pangiwa sehemu ya kukaa nyumbani kwangu?
Ah, haupangiwi lakini kizingitini magharibi saizi sio vizuri. Ah, umeandaa nini?
Kama jana.
Tena.
Si nimekwambia kama jana au hujaelewa? Kama jana, yani kwa maana sijapika, sijisikii kupika, sitaki kupika, nimechoka kupika.
Ha, shida nini?
Kwani nikipika unakula wewe? Si tunakula wote. Sipiki, sijisikii kupika.
Basi sawa. Tusizozane.
Kwa hiyo utakula nini?
Sijafunga.
Basi sawa. Acha mimi nikaangalie sehemu pa kufuturu.
Hey, baba. Karibu.
Asante sana.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Salama.
Salama huko.
Naweza kusema hapa kwema 50, kwema sio 50.
Una maana?
Mwanao mama. Mwanao amekuwa ana changamoto nyingi. Mwanao sasa hivi hapiki. Mwanao hakulaliki ndani, hakukaliki. Kila kukicha taraka. Kila kukicha taraka. Kwa mpaka na nimekuja hapa mama, yamenifika hapa.
Pole sana mwanangu. Hivi mimi nilikuwa naandaa tu hizi nguo hapa nizihifadhi hapa nije huko huko kwenu. Ili nije niwaone.
Ya, sawa. Kwa hiyo ndo maana ujio wangu moja kwa moja asubuhi nikasema, yani hapo kwenye mama nimetoka huko kuna ugomvi mkubwa. Nikasema moja kwa moja nije kufikishia hii taarifa, labda ukikaa chini na mwanao kidogo ukazungumza naye ataweza akapata katulia.
Sawa basi, haina shida babangu, maana mwanangu mwenyewe namjua mwenyewe yule. Twende nikajaribu kuongea naye.
Sawa basi mama, haina shida.
Aya.
Karibu.
Asante.
Mama.
Mwanangu.
Karibu mama.
Asante.
Karibu.
Asante. Kama kawaida yako mwanangu, umelala saa hizi.
Hamna mama, ni kuchoka tu.
Haya.
Mama, kama nilivyokuambia.
Ndio baba.
Umeona hiyo stili uliyomkuta nayo hiyo, amelala na kuchezea simu. Hiyo mpaka muda wa futari unafika, hajapika, hajafanya chochote. Yeye hivyo hivyo tu.
Lakini mwanangu, mbona ubadiliki?
Mama, yaani unajua kupika futari nako kunachosha. Yaani mama, kila siku na masufuria, kila siku na masinia. Mwisho wa siku jadi yako kwenye masufuria ya uji.
Mwanangu, hebu acha hiyo tabia. Hebu badilika kwanza. Kwa nini unakuwa hivyo kila siku nasema neno moja?
Mimi siwezi kubadilika. Yaani kuhusu kukaa jikoni. Jikoni mimi sibadiliki. Yaani jiko mimi silitaki hata kuliona.
Kwa hiyo huyu mume wako atapikiwa na nani?
Kwani kabla hajanioa alikuwa anapikiwa na nani?
Hivi kwa nini unakosa adabu wewe eh?
Kwa hiyo unanipiga mimi mtoto wako kisa huyo mtoto wa mtu, si ndio?
Sio kisa mtoto wa mtu. Huyu ni mtoto wangu mimi sasa hivi. Wewe wakule kwa hawa.
Basi sawa. Kama unamuonea huruma, kaa wewe hapa umpikie hiyo futari.
Afu wewe mimi nakwambia nitakuumiza. Mbona umekosa adabu kiasi hicho? Mimi nikae kwa mumeo uone kama unanitusi?
Sasa wewe unataka nini? Nimekwambia kupika sitaki.
Jamani, jamani, jamani. Mungu msaidie mwanangu. Yaani umefikia hatua hiyo?
Mama, msamehe tu. Msamehe bure.
Baba. Naomba unisamehe mwanangu kwa niaba yake.
Usijali mamangu. Usijali, hizi ni changamoto nitakabiliana nazo, labda siku mbili tatu atatulia.
Sawa, mimi acha niende tena. Yaani hata hamu ya kukaa sina.
Sawa mama.
Haya.
Basi mimi sikusindikizi.
Haya baba.
Haya mama. Uende salama.
Haya.
Haya. Kulikoni?
Kipindi.
Vipi nini sasa?
Kwani unaona nini? Skaramu na karatasi hiyo. Nataka taraka yangu, shida iko wapi?
Yaani bado uko nayo mambo?
Unataka nini na mambo gani? Wewe unataka nifikirie nini kwenye kichwa changu mimi zaidi ya taraka? Au mimi umeniona je nikupikie mafutari kila siku uji, kila siku umehangaika na misufuria, mwisho wa siku nije nianguke kwenye masufuria ya uji. Ya nini yote hayo?
Alafu mke wangu, hasa mavazi gani unavaa? Unajua kabisa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mavazi gani unavaa ya kuwatamanisha wenzio huko nje?
Mavazi yangu yanakuhusu nini? Wewe ulivyoniona umenikuta nimevaa baibui au umeniona nimevaa magubeli? Si umeniona nikiwa nimevaa nguo nzuri tu.
Sawa, kipindi hiko hujaolewa, sasa hivi wewe ni mke wa mtu, unatakiwa ujistiri.
Si unanipa TARAKA yangu hapo na kwa sio mke wa mtu, shida iko wapi? Andika TARAKA na kwa sio mke wa mtu, mimi naenda zangu huko mtaani.
Hivi uko sawa kweli? Kwa hiyo uko radhi unataka TARAKA?
Ndiyo, niko radhi, nataka TARAKA yangu. Mbele na wanaume, wewe naye mwanaume.
Unasemaje wewe?
Unataka nisemeje? Wewe ni mwanaume.
Kwa hiyo unaamua kunivunjia heshima?
Yaani heshima gani uliokuwa nayo wewe?
Unaamua kunivunjia heshima, unaamua kunipanda kichwani, si ndio?
Yaani wewe ulikuwa na heshima gani? Yaani heshima uliokuwa nayo ni heshima gani uliokuwa nayo tangu mwanzo? Ulikuwa na heshima iko wapi?
Ha? Wewe mpuzi wewe, unanivunjia mimi heshima? Eh?
Kwa hiyo umenipiga, si ndio?
Nitakupiga tena na tena na tena.
Yaani unanipiga mimi. Nataka TARAKA yangu na bado unanipiga, si ndio?
Nitakupiga na tena na tena.
Basi niue sasa. Si umenipiga? Niue kabisa. Wewe si ni mwanaume?
Kwa hiyo unataka nikuumize?
Unajua kupiga? Ah, niue.
Ha? Unataka nikuumize?
Yaani niue kabisa. Sasa umenipiga, niue kabisa. Shida iko wapi? Kwani si unanipa TARAKA niende zangu kwetu? Wewe nitoa wapi?
Okay, sawa. Tusizoeane. Shida si TARAKA. Si TARAKA unataka?
Ndiyo shida TARAKA, nipe TARAKA yangu. Mwanaume atoke mbele naye mwanaume, nipe TARAKA yangu, ananipiga kibao. Niue kabisa sasa.
Haya.
Niue, si mimi hapa.
Haya.
Eh, nipe. Unaikunja kunja kwa siwezi kukunja. Nipe na kalamu yangu kwanza nilikupa. Alafu kwanza leo miso so nini? Sio mkeo. Mama unafunga mlango lazima ndo nakuja.
Kuliko ni kuja huku mwezi wa Ramadhani yote huku.
Hamna mama, nimerudi tu.
Sasa umechoka, umekuja kufanya nini mwanangu eh? Ulitakiwa ukae na mumeo umpikie futari mpaka muda ufike, kama ni sikukuu mle wote.
Kwa hiyo mama ameniwezesha niende nikapike iftari au niende nimeolewa kwamba nimeolewa sasa nikastirike na mimi.
Sikiza nikwambie, kama hizo bange zako zimeshaanza, samahani sana. Nachotaka mimi, kama unakuja kwangu pale, wewe mbele, mume wako nyuma, ndio mnakuja hapa, nitakupokea.
Ah, mimi nimechoka bwana, nimekuja kula sikukuu. Kwanza
Sikiliza sasa nikwambie. Siwezi kukupokea bila mumeo hapa. Naomba urudi kwa mume wako.
Kwa hiyo mlivyoniozesha mlikuwa mnipendi, si ndio?
Kuna mtu anamchukia mwanae kumwezesha kwenda kwa mume wake?
Sasa mbona nimerudi unanifukuza?
Sikia sasa. Mimi sikupokea bila taarifa ya mumeo. Naomba uende.
Sina muda wa kukubembeleza, naondoka zangu. Ndio lazima.
Watoto wa siku hizi jamani, yaani mtoto amekuwa jeuri hivyo.
Ndio, naondoka. Shoga, udugu, mambo.
Karibu.
Asante, nashakaribia. Vipi tena mabegi hapa nje?
Yaani shoga yangu wewe fanya kama unaona.
Haya, nione nini?
Kiaiai kilichokuwepo hapa. Nakwambia mzee leo kacharuka kawa mkali kama mbogo. Hivi unajua ni mkali? Hivyo kanifungia na kufunga kabisa hapa. Hapa nipo najishauri niingilie kona gani.
Kwa hiyo imekuwaje?
Ananidai hela yake miezi 4. Ndio hivyo kanifukuza. Vitu vyangu vipo humo ndani.
Wewe umefukuzwa?
Ndio maana yaani sielewi. Mipangilio yangu imeenda tofauti, nadaiwa hela mpaka leo miezi 4. Mzee hataki hata kunielewa.
Kwa hiyo wewe ulivyoniambia ndai TARAKA, ndai TARAKA ili iweje? Sasa mimi na wewe ndo tunaenda wapi? Maana mimi ndo nishafukuzwa, nishapewa TARAKA iko humu ndani ya begi. Tunaenda wapi?
Cha kwenda wapi hapa hakuna.
Bibi ndo ishakuwa. Sasa tunafanyaje? Mimi hapa hivi na mpango wa kuondoka kwa mama mdogo ili nipange mambo yangu nirudi.
Basi tunaenda wote kwa mama mdogo.
Alafu naenda kukuelekeza vipi?
Sasa unaenda kunielekeza vipi? Unataka mimi niende wapi?
Sasa ushoga yangu mimi na wewe na kwa mamangu inahusiana nini?
Yaani wewe unataka mimi nifanyaje?
Ah, we, sio kweli kwa maisha haya. Nitakudanganya.
Wewe una hata aibu wewe. Wewe si ndio shauri nipewe TARAKA wewe tuanze maisha upya.
Wewe mwenyewe unashindwa kujiongeza. Inatakiwa kwanza uangalie mazingira yanaenda vipi. Wewe kurupu tu umedai TARAKA. La kwako hilo.
Jamani.
Hivyo ndo navyokuambia, naianyuka naondoka.
Jamani dada wewe. Sasa mimi unaniacha wapi wewe jamani?
Kwa heri.
Mimi naenda wapi kweli? Mimi nimepewa TARAKA juu, mamangu nimemtukana, mimi niende wapi? Jamani, huyu dada mimi kanifunza vibaya. Kumbe yuko hivi akumshoga kazi. Uwe kaeka. Naenda wapi mimi? Sijui niende kwenye kituo cha mayatima mimi au cha wajane.